Pekee kabisa tunamshukuru sana Mungu. Siku ya leo ni siku ya kipekee na kihistoria ambayo tunakwenda kuishuhudia katika taasisi hizi mbili, Baraza la Sanaa la Taifa na TRA. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, lakini tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kuiongoza nchi yetu vizuri, nchi ina amani na ndiyo maana tuko hapa. Lakini tuwashukuru pia viongozi wetu wa wizara mbalimbali ambao mawaziri wanaotusimamia. Lakini kipekee kuwashukuru pia ambao mmepata bahati kushuhudia tukio hili. Tumezungumza mengi pale ndani, lakini mimi nina furaha sana kwa sababu haya ni mageuzi makubwa yanayokwenda kutokea katika tasnia ya sanaa. Tasnia ambayo yawezekana iliachwa sana inakwenda tu yenyewe. Lakini ni mashahidi kama anavyosema kamishna mkuu kwamba entertainment industry sasa imekuwa ni uchumi. Na takwimu zilizopo kwenye vitabu vyetu 2023, 2024, tasnia hii ya sanaa, sherehe na burudani katika sekta zinazokuwa kiuchumi ilikuwa ni ya kwanza kwa asilimia 17.7. Lakini 2022, 2023 ilikuwa ya kwanza tena kwa asilimia 19. Sasa hapo hauja formalize. Lakini mimi kipekee kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, mabadilishano ya hizi taarifa yatatupa uwezo sasa hata wa kumshawishi serikali, mfuko mkuu, kwamba bwana, tasnia ya sanaa sasa inachangia this much, kwa sababu taarifa tunabadilishana, tunafahamu. Nikisema na wadau wa sanaa mbona anashangaa kwa sababu kuna zile tozo zetu huwa tunakimbizana na sisi kule. Jamani, kuna tozo za BASATA. Lakini I'm sure kwa zoezi hili litaenda kutupa picha na kuwasaidia wasanii na wadau wa sanaa kuendelea kufanya shughuli zao za entertainment kwenye nchi hii bila bugudha ya aina yoyote, kwa sababu mifumo inasomana, wala hawezi kukwepa huku TRA, wala hawezi kukwepa kule BASATA, kwa sababu mifumo inasomana. Na hili ndio jambo kubwa ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza mpaka tarehe 30 mifumo iwe inasomana. Kwa hiyo yako mengi mazuri, lakini jambo kubwa ambalo mimi nataka tukuseme ni hilo, Kamishna Mkuu, kwamba haya ni mageuzi makubwa katika sanaa yetu, na sisi tunapenda kuwa, unajua kuitwa informal sector nao hii kitu sio sawa. Lakini yani tumeshapita huko. Sasa kama tasnia inageuza kuwa ni uchumi, basi iwe hivyo. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, DG, kama hautajali, jamani, karibuni na sisi Baraza la Sanaa la Taifa, mtufuatilie kwenye social media. Tunapatikana kwenye Instagram Tanzania basata.tanzania. Ukitufollow pale utatuona. Mwaka mmoja uliopita tulikuwa na followers karibu 15,000. Sasa hivi tunakaribia kufika pale kwenye karibu almost 100,000. Tunakwenda lakini tunapenda nanyi mtufuatilie kuona na sisi mageuzi ambayo tunaitoa BASATA kutoka kwenye udhibiti kuwa kwenye uwezeshaji. Na moja swala kuwezesha ni kama hili la kubadilishana kwa mifumo. Maana tutakuwa tumeshawawezesha wadau wetu, sasa hatufukuzani nao, ila wana access information tunazozitaka. Kwa hiyo lakini pia DG, tuna gazeti letu la Baraza la Sanaa Taifa ambalo kila kota linatoka.
Ndio.
Sasa hapa ni kukabidhi mawili. Jingine toleo lililopita la 5 linasema sanaa ni ajira, sanaa ni biashara na sanaa ni uchumi. Kwa hiyo hii ndio tunakwenda kwenye mlengo huo, na tunajua TRA ndio wachumi na nyie pia mtatusaidia, na tunashukuru sana kwa ahadi zote ambazo umesema tutafanya kwa pamoja kuhakikisha wasanii wetu tumewasaidia.